Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi cha leo tutazungumzia jambo moja muhimu sana. Ni nani hawa ambao wana nyudhuru za kuwazuia wao kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lazima tuwajue ili asije mtu akaja kufunga akiwa yeye ana ruhusa na sheria imruhusu yeye kwamba asifunge kwa hali halisi ambayo inamzuia kufanya hivyo. Na wa kwanza kabisa kumtaja ni alhamil, mwanamke ambaye ni mjamzito. Na kwa nini wamemzuia mwanamke huyu au kumpa ruhusa asifunge? Na taban hapa nazungumzia mwanamke ambaye hawezi kufunga kwa sababu ya ujauzito wake, ama yule ambaye atakuwa anaweza kufunga na ujauzito wake bila kujiletea madhara yeye mwenyewe au mtoto ambaye yupo tumboni, basi huyo anaweza kufunga. Lakini pia mwanamke ambaye atapata mashaka, tabu yeye au maatiba, madaktari waaminifu ambao watathibitisha kwamba yeye akifunga atapata madhara yeye au mtoto aliye tumboni, basi huyo ana ruhusa ya kufungua na afunge baada ya Ramadhani akiwa anakidhi haya yaliyompita katika Ramadhani. Ama mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye ananyonyesha, na nyudhuru zinafanana baina ya yule wa mwanzo na huyu wa pili. Ina maana kama kufunga kwake kutakausha kifua chake, mtoto akakosa chakula, akakosa maziwa, basi huyu ana ruhusa ya kufungua ndani ya Ramadhani na kulipa siku zake nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile tunakuja katika hali nyingine ya tatu, naye ni alhaidh, mwanamke ambaye yupo katika hali ya hedhi, au kwa Kiswahili tunasema yupo katika siku za ada yake ya mwezi, ikiwa ni siku 7 au baada ya 3 au 10 au mashabaha dhalik. Huyu pia amepewa ruhusa asifunge, bas bal analazimika huyu ambaye mwenye hedhi au yupo katika hali ya 40 pia amelazimika kwamba asifunge katika mwezi wa Ramadhani, katika zile siku ambazo zitakuwa ada yake au nifasi yake inaendelea hadi hapo atapokuwa tahara, ndiyo ataweza kufunga na kulipa zile siku ambazo zilikuwa amezifungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia yupo mtu wa tano ambaye ametajwa kwamba huyo ana ruhusa pia kufungua na asifunge katikati ya mwezi wa Ramadhani, ni almusafir, ambaye yupo katika safari ambayo inamzuia au inamletea tabu au inampa mashaka katika kufunga, basi vile vile anaweza kufungua na asifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kama atahisi kwamba hiyo safari ni nyepesi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa antasumu khairan lakum, na kama mkifunga basi ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, kama nyie mnajua. Lakini pia yupo watu wawili wengine ambao wana ruhusa ya kufungua katika mwezi wa Ramadhani, almajnun, au yule ambaye hana akili, kwa lugha nyingine sema nini, mwenda wazimu ambaye hana akili, basi huyo hafungi mwezi wa Ramadhani wala halazimishwi. Na mtoto ambaye hajabalighi bado hajakalifiwa, vile vile halazimishwi kufunga. Lakini pia tunahusia wazazi mbalimbali katika nyumba zao waanze kuwazoesha watoto wao kufunga mwezi wa Ramadhani, waanze kuwazoesha watoto wao kusali na ibada mbalimbali. Tukizingatia mwezi wa Ramadhani, wazazi jitahidi sana mtoto anapokuona labda wewe huli chakula cha mchana, haunywi maji, akakuuliza kwa nini mama yangu, kwa nini baba yangu leo sijaona umekula, sijaona umekunywa, inakuwaje? Ukamwambia kwamba kuna kadha na kadha na kadha, ukamfahamisha, akaamua mwenyewe kuanza kusaidia malezi, akasema na mimi sifungi au sili mpaka jioni. Lakini pia zingatia kwamba saumu huyo haitomletea madhara, basi muache akusaidie malezi, muache akusaidie, kwani huyo anakuwa ni msaidizi mzuri katika kumwelekeza katika maadili mema ya Uislamu. Kwa hivyo tumejua katika kipindi chetu cha leo kwamba waliokuwa na ruhusa ya kutofunga ni yule ambaye ni mjamzito, na vile vile mwanamke mwenye kunyonyesha na ruhusa ya kuweza kufungua kama itawatia tabu. Vile vile tunaye Mwanamke ambaye katika hedhi hatakiwi kufunga, alikuwa katika nifasi vile vile hatakiwi kufunga. Ama musafir, mtu alikuwa katika safari, huyu akiwa safari inamletea mashaka, basi ana ruhusa vile vile ya kufungua, ama safari nyepesi ataweza kufunga. Tumesema vile vile majununi au mwenda wazimu hatakiwi kufunga, na vile vile mtu ambaye ni mtoto mdogo, na nimemzungumza vizuri, nafikiri mzazi umeelewa risala au agizo ambalo umeagizwa kupitia kipindi hichi. Mpendwa mtazamaji, katika hao wote ambao niliyowataja hapa, wote wanatakiwa walipe saumu zao baada ya Ramadhani isipokuwa wawili, ni mwenda wazimu na mtoto ambaye bado hajakalifiwa na Mwenyezi Mungu, huyo hatakiwi kufunga baada ya Ramadhani. Nafikiri labda utakuwa tumefahamu. Mimi mwanzo wenu nimepata faida, vile vile nyie mtakuwa mmezingatia na mmepata faida na mpata kuelewa kiupana zaidi nani wale ambao wana ruhusa maalum na wale ambao hawatakiwi kabisa kufunga, na nani analipa na nani vile vile hatakiwi kulipa baada ya Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.